Kakaangu.
Salama dada, mbona umekuja mapema una begi? Hafu hujatoa taarifa angalau nikuchinjie kuku uje unafika kwenye supu. Shida nini?
Hamna kitu kakaangu.
Sasa jua hili kali, saa hivi sijazoea kukuona namna hiyo. Shida nini?
Hamna shida kakaangu, mimi nipo sawa tu. Sawa. Tutaongea baadaye sawa.
Saa hizi amepatwa na nini dadangu? Na begi itakuwa kuna tatizo.
Chagama mpenzi wangu, nimekukatalia mara ngapi habari za kukutana huko porini? Eh?
Shilei, kama nilivyokuambia, sasa hivi bado mapema. Hivyo natamani hata kuonana kwetu kuendelee kuwa huku huku kwa muda huu. Itakapofikia basi tutakuwa pamoja na utakuwa ukija nyumbani. Lakini unavyolazimisha unakuwa na mimi unanitoa katika malengo. Unajua nina malengo sana na wewe. Kwa hiyo natamani unisikilize. Mimi nina maana yangu.
Yaani tangu siku ile nilipokuja nyumbani kwako nakazana hivyo mapema mapema. Kwa hiyo ina maana wewe hauna nia na mimi, si ndio? Kwa hiyo ina maana siku hata kama ukitaka kuja kumuona mtoto wako nikuletee kumapolini.
Sina maana hiyo.
Kumbe.
Mimi nafikiri tuachane kwa sasa. Nitakaa chini nitalifikiria, alafu nitakujibu. Usiwe na wasiwasi, wewe ni mpenzi wangu. Tuma salamu kwa watu watatu. Tuma salamu kwa watu watatu. Na kazia.
Udugu wangu, yani siamini hata nilichokiona leo kwa macho yangu. Yaani ukisikia mkosi ndo huu. Rafiki yako pete na kidole. Nimemkuta na mume wako na nahisi ndiyo chanzo cha kuvunjika kwa ndoa yako. Shoga, kuwa makini.
Huyu unamzungumzia ni huyu shoga yetu au ni yupi?
Hivi mimi nishaye kutoka huko nikakufuata wewe, nikakuongopea au nikakwambia umbea wote? Yaani mimi nimekuja kukwambia kwa sababu nakupenda udugu wangu, kuwa makini.
Shoga yangu, asante sana kwa kuniambia. Yaani atanitambua. Naenda namwambia matatizo yangu, kumbe nyuma. Yaani hata siamini. Hatanitambua. Asante sana shoga yangu.
Yaani nimeamini kikulacho kinguoni mwako. Basi baadaye mimi naenda zangu hapo mara moja.
Dada, sawa nimekuelewa, lakini umekosea. Unadaije talaka? Kosa tu kukosa mtoto unadai talaka. Kumbuka Mungu ndo anayeweza kumpa mtoto mwanadamu. Wakati wa Mungu haujafika. Na kumbuka shemeji ndo amesimamia mazishi ya mama. Unachukuaje maamuzi hayo? Haraka haraka haina baraka. Na subira yavuta heri dada. Ungesubiri wakati wa Mungu ukifika dada, ungepata mtoto.
Yaani wewe kaka unasema tu. Mimi mwenyewe mume wangu namjua. Nimekaa naye zaidi ya miaka 3, namjua mimi mwenyewe mume wangu. Na ndio maana kaka unavyonilaumu kwamba eti sijui nimewahi mapema, sijui nimefanyaje, mimi mwenyewe ndo namjua. Na mpaka inafika hatua nataka talaka yangu. Nishamvumilia, nimechoka. Nimechoka kabisa, na ndio maana nikamwambia nipe talaka yangu nirudi nyumbani. Alafu unavyosema eti nyumbani sijui maisha yetu magumu, nimekulia hapa pa kipindi mdogo mpaka naolewa. Leo hii yanishinda ya maisha. Kakaangu hapo usiseme tena, unazidi kunikwaza. Naomba tu niache.
Dada, angalia maisha hapa nyumbani. Tunategemea kilimo. Unakuja sasa kuanza kulima.
We kaka, wewe unasema tu umjui shemeji yako, mimi ndo namjua. We niache.
Dada. Dada.